Baada ya dakika 90 za mchezo wa leo kutamatika, Taifa Stars kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika mwakani kule nchini Morocco. Nipo na mchambuzi wa masuala ya kandanda kutokea hapa jijini Mbeya, huyu si mwingine nyota wa zamani wa kikosi cha Mbeya City, lakini pia akipita kunako klabu ya Njombe Mji ya pale Njombe na ligi ya kule nchini Zambia akicheza misimu miwili, na huyu si mwingine ni John Jerome. Tunatizama dakika 90 za mchezo ambao Stars imefanikiwa kupita na kwenda kwenye michuano ya AFCON kule nchini Morocco. Tuangalie hasa kifundi John Jerome kuhusiana na kile ambacho mwalimu Hemedi Morocco amekifanya leo na vijana wake. Anafuzu kwa mara nyingine tena, lakini pia tunaamini mwaka 2027 timu ya taifa ya Tanzania kama waandaji ama kama sehemu ya waandaji tunafuzu moja kwa moja. Hii imetuhakikishia kwamba tunashiriki AFCON ya mwaka 2025, lakini pia tunakwenda AFCON ya mwaka 2027. Nianzie hapo kwanza, kiufundi hasa mwalimu Hemedi Morocco ni sehemu ipi hasa ameweza kuimudu timu ya taifa ya Guinea na kuweza kupata nafasi nyingine ya kwenda AFCON?
Yes, asante ndugu mtangazaji wa ndugu yangu Ramadhan Kasim. Kwanza haikuwa mechi nyepesi, haikuwa mechi nyepesi kwa maana moja tu, uhitaji wa pande zote mbili, kwa maana ya sisi timu wenyeji, kwa maana ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini uhitaji wa alama pia kwa upande wa wageni ambao ni wageni waalikwa ambao ni sio timu nyingine, timu ya taifa ya Guinea. Ilikuwa ni mechi ngumu kwa maana moja tu. Mechi ilikuwa inahitaji matokeo ya lazima kwa kila pande. Sasa kwa kila pande kukiwa kunahitaji matokeo ya lazima, moja kwa moja unaamini kwamba ni mechi ambayo kila upande lazima kuna kitu ambacho kitaongezwa kutoka kwenye benchi la ufundi. Ukitoa kitu ambacho mwalimu anakiintroduce kwenye uwanja wa mazoezi, lazima utaona kuna kitu kingine ambacho kitaonekana kuelekea kwenye mchezo husika, hasa commitment kwenye kila zono. Umeelewa? Nikishazungumza kwenye kila zono au kila zone, maana yake ni moja tu. Kwa mfano safu ya ulinzi kutakuwa kuna commitment ya kutosha, lakini sehemu ya kiungo hivyo hivyo, hivyo hivyo pia kwenye safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji commitment inaweza ikawa ni ya aina tofauti na hizi zoni zingine ambazo nimezizungumza. Kwa mfano safu ya ushambuliaji kwa timu mgeni, lazima unaamini kwamba sisi tayari tuna mtaji ambao tuna uhakika tukienda tunakwenda kucheza hii mechi, alama moja sisi kwetu itakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo nini ambacho kinahitajika? Mwalimu atakachokuwa amekifanya kwa asilimia kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kukilinda kile alichonacho, kwa maana ya faida alionayo ya kutangulia, kwa maana ya kwamba mimi hata nikikosa alama tatu nikipata alama moja basi kwangu mimi na faida. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu wa timu ya taifa ya Guinea asilimia kubwa kitu ambacho alikuwa anakihitaji kabla ya Stars kupata goli wakati wana kuanzia kama dakika ya kwanza mpaka ya 59 mpaka 60, yeye alikuwa anaamini mimi sehemu ambazo napaswa kuwa makini zaidi ni kwamba niweze kuzuia mabeki wangu wasifikike kirahisi, ili kama itatokea wamepata goli hawa nisiongeze pressure kubwa zaidi. Lakini wakati huo na safu ya washambuliaji sasa, hapo tunamzungumzia nani? Guirassy, mtu ambaye unanufaika naye kwa maana mbili tofauti. Kama utataka kucheza counter attacks, ana uwezo wa kutunza mpira, kusubirisha baadhi ya wachezaji wenzio wakaja wakafanya nini, wakacheza pasi na mwisho wa siku wakatengeneza pasi ambazo zinaweza zikafanya wakapata goli. Lakini mwisho wa siku bado ni mchezaji ambaye ni movable, anaweza kucheza kwenye baadhi ya maeneo ambayo anajua kabisa pasi inaweza ikapigwa. Kwanza ni speedman, lakini ni gentleman ambaye mtu anajua kabisa kupambana na uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo naamini katika vitu ambavyo mwalimu wa timu ya taifa ya Guinea ambacho alikuwa anakihitaji zaidi na ambacho amekifanyia kazi zaidi kwenye uwanja wa mazoezi ni kutengeneza commitment kuanzia kwenye safu ya ulinzi na eneo safu ya kiungo. Tofauti na hapo, huku alikuwa anaamini kabisa tayari na mshambuliaji ambaye ukienda kwenye score sheet pale ukiangalia tayari ana goli 6. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake alikuwa anaamini muda wowote lolote linaweza katokea, Guirassy anaweza kafunga. Lakini tofauti na hapo, ukija kwa timu ya taifa ya Tanzania, mwalimu Hemed Suleiman Morocco pamoja na benchi lake la ufundi, nachokiamini mimi alichokifanyia kazi kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi, yeye amegusa kila zoni, kwamba safu ya ushambuliaji nataka mfanye kitu gani, safu ya kiungo nataka mfanye kitu gani, safu ya ulinzi hivyo hivyo. Hatuna mashaka sana na kwenye eneo la safu ya ulinzi, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Shomari Kapombe lakini na Mohamed Hussein. Hawa ni wachezaji ambao kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Tanzania ni kitu ambacho ni kama tayari wameshatengeneza partnership ambayo ni bora zaidi, na that's why unaona ukimisi mmoja tu kuna changamoto lazima unaweza kuona inatokea kwa namna moja au nyingine, kwa kumisi kile ambacho unakihitaji wakati yule mchezaji ambaye unamisi akiwepo, kitu gani huwa anakifanya. Lakini ukienda kwenye safu ya ulinzi haya, kwenye eneo la kiungo una Mudathir Yahya, lakini una Adolf Mtasingwa. Adolf Mtasingwa kwangu mimi leo kabla ya mechi haijaanza nilishazungumza man of the match kwa maana moja tu. Watu wanaweza kumtemu kama Msuva ni man of the match, ni kweli of course, kwa sababu tayari ameshafanya nini? Amefunga goli na ametupeleka wapi? Ametupeleka kwenye finali za AFCON 2025 nchini Morocco. Lakini kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nafuatilia wakati mchezo unaanza mpaka unafika ukomo. Watu wanaweza kaona kwamba Adolf Mtasingwa Kadri dakika zinavyozidi kuongezeka, mbona kama haonekani muda mwingi anaugusa mpira, lakini nenda katizame sehemu za hatari ambazo hawa timu ya taifa ya Guinea walikuwa wanataka kupiga mipira, Mtasingwa anakaa maeneo gani? Umeona, nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya wadau ambao natazama nao mpira, lakini ukijaribu kuambia kwamba bwana Mtasingwa leo ana siku nzuri kwa maana moja tu, namna ya kukaba mpira kuna namna mbili tofauti, man to man marking, lakini kuna zone marking. Alichokuwa anakifanya yeye muda mwingi sio man to man marking, kwamba mimi nakupa maagizo, yani Hemed Suleiman Morocco anampa Adolf Mtasingwa maagizo, nataka utembee na Gwilasi au nataka utembee na mchezaji fulani. No, yeye anataka akabe kwenye zoni ambazo anaamini mpira ukipigwa sehemu fulani unaweza ukatengeneza hatari kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukasimama lile eneo hata kama mpira haujapigwa, lakini tayari umeongeza fear factor kwa mtu ambaye alikuwa anataka kupiga pasi kwenye lile eneo. Kwa hiyo kile kitu amekifanya kwa asilimia karibia 80 kwangu mimi naamini alikuwa na wakati mzuri sana, ingawa bado tunapaswa kuwapongeza baadhi ya wachezaji wengine ambao wamefanya kazi kubwa sana. Faisal Salum amefanya kazi kubwa, lakini Mudathiri Yahya mpaka anapiga pasi ya goli, utulivu ulikuwa ni wa kutosha. Tayari aliamini sehemu ambayo mimi nipo sehemu ya ndani ya box. Kwa hiyo nikiwa mtulivu, mchezaji yoyote atakaye kuja kunihalasi ambaye anataka labda kunipoka mpira, akipoka mpira kwa namna tofauti, anaweza akanichezea faulu, mwisho wa siku akazalisha penalty. Lakini aliongeza utulivu kutizama ni sehemu gani ambayo inaweza nikapiga hii pasi na tukanufaika nayo. Kwa hiyo hicho mimi naamini Mwalimu Hemed Suleiman Morocco na benchi lake la ufundi wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini hii ni historia kwa Tanzania. Tukumbuke kwamba mara ya kwanza tunafuzu AFCON mwaka 1980 huko nyuma, lakini tumekuja 2019, 2023 tumecheza AFCON Cote d'Ivoire pale Ivory Coast, lakini leo tunatengeneza historia nyingine kwa mara ya nne kwenda kucheza AFCON 2025 nchini Morocco. Hii tayari imeshatengeneza kitu kikubwa sana kwetu sisi kuelekea AFCON 2027 ambayo itachezwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulikuwa tunajifikirisha au tunawaza kitu fulani. 2027 tayari tuna uhakika kwa sababu sisi ni mahosti wa hii michuano kwa maana ya Afrika Mashariki na unajumuisha zile nchi mama tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini mwanzo mzuri wa kufanya vizuri 2027 haukuwa mwanzo mwingine tena zaidi ya kufuzu siku ya leo kuelekea kwenye michuano inayofuata au fainali zinazofuata 2025 nchini Morocco.
Kwa namna ambavyo kikosi umekitizama chini ya mwalimu Hemedi Morocco, pengine matumaini yakoje sasa kwa Stars kwenye ushiriki wake kule nchini Morocco?
Yes, kwanza ni test nzuri. Yaani unapokutana na mataifa ambayo yanatoka Afrika Magharibi moja kwa moja, hasa kwenye mechi za kishindani kama hizi, unahitaji kufuzu fainali za kwenda kucheza AFCON. Hii ni ladha nzuri kabisa. Matamanio yangu mimi kila inapofika pahala kuna mechi ya mwisho kutafuta alama za kufuzu fainali za AFCON, at least tukutane na mataifa ambayo yanatoka ukanda wa kaskazini au ukanda wa Afrika Magharibi. Haya ni mataifa ambayo ni giant kwenye soka barani Afrika. Yaani ukitaja Guinea, ukitaja Ghana, ukitaja Ivory Coast, Cameroon na baadhi ya mataifa mengine Nigeria. Haya ni mataifa ambayo ni giant kwenye soka barani Afrika. Lakini kumbuka msimu jana wakati tunafuzu AFCON hivyo hivyo tunakwenda kucheza fainali pale Cote d'Ivoire. Mechi ya mwisho tunakwenda kucheza na Algeria, tunatoka suluhu ya bila kufungana. Ilikuwa ni mechi ambayo ni heavyweight game kwa maana moja tu kwamba unacheza na mataifa ambayo yanatoka ukanda wa kaskazini, mataifa ambayo yamedominate kufanya vizuri kwenye hii michuano, lazima ujiandae sawa sawa. Lakini tofauti na hapo unaweza kukutana na mataifa ya kawaida, lakini kwa sasa football ilivyoendelea tunaona vitu vingi sana vinatokea. Jana Ghana ametolewa, kina Mohamed Kudus wanakosa penalty moja kwa moja, unaona kabisa ni namna gani haya mataifa ambayo ni machanga bado hayajawa developed country kwenye soka, ni developing, yanajitafuta. Kuna namna ambavyo yanaonyesha improvement kubwa sana, hasa sisi wa Tanzania. Kwa mfano saizi ukitaja mataifa madogo ambayo yamequalify, yani kila mtu anashangaa. Jana tumeona Comoros, wale visiwa vya Komoro wanafuzu, lakini Sudan tumemwona na qualify. Hivyo hivyo hata ukienda barani Ulaya kuna mataifa ukiona ni namna gani ambavyo yanaonyesha improvement kwenye soka. Romania tumewaona, lakini Moldova na baadhi ya mataifa mengine. Hiki ni kinaonyesha picha kubwa sana, lakini nenda kaangalia mataifa ambayo ni giant kwenye soka barani Afrika yanavyodondoka kwa sasa kwenye football. Unaona kabisa surprise nyingi zinatokea. Msimu jana tumeonyesha mfano. Equatorial Guinea anamfunga Cote d'Ivoire pale nyumbani, anamfunga goli 4 finali za AFCON. Yeye ndio mwenyeji lakini anafungwa goli 4. Hakuna ambaye alikuwa anatarajia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona ni namna gani ambavyo tumepiga hatua kiasi fulani, na hii naamini inatutengenezea picha nzuri kuelekea kwenye finali zenyewe, kwa sababu haya ndio mataifa ambayo au haya ndio mataifa mfano ambayo unakwenda kukutana nayo kule. Nimetaja baadhi ya mataifa ya Afrika Magharibi. Unamtaja Cameroon, unamtaja Cote d'Ivoire, lakini unamtaja Nigeria. Hawa wote tayari wamesha qualify kwenye hizi finali za AFCON. Lakini unakwenda kutafuta mataifa ambayo yanatoka ukanda wa kaskazini. Egypt unamtaja, Tunisia, Algeria, Morocco. Haya ndio mataifa yamedominate kufanya vizuri kwenye AFCON moja kwa moja, lakini hata kwenye World Cup pia huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuna namna hizi testi ambazo tunazipata saizi kwenye hizi mechi za mwisho za kutafuta alama za kuqualify kuelekea finali za AFCON, tunapaswa kukutana na mechi zenye ugumu kiasi hiki ili zikupe somo zaidi, kwa sababu Sidhani kama mwalimu umeshinda unakuwa hujapata darasa zuri kwenda kwenye homework kwenye uwanja wa mazoezi kuona ni namna gani unakwenda kutengeneza kitu kikubwa zaidi kuelekea kwenye hizi finali. Na imani Mwalimu Hemed Suleiman Morocco pamoja na benchi lake la ufundi kuna kitu kikubwa sana amejifunza, hata kama tumepata ushindi lakini lazima madhaifu yameonekana. Haina maana kwamba ukipata ushindi hakuna madhaifu ambayo yanaonekana.
Mwalimu Hemedi Morocco anakuwa Mtanzania wa kwanza kuipeleka timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano mikubwa barani Afrika ngazi ya taifa na anaifikisha Stars kwenye michuano hiyo kule nchini Morocco. Tutegemee kumwamini kwenye michuano hii au tegemea Tanzania kukosa imani pia kwa Morocco na pengine kutafuta mwalimu mwingine kutoka nje?
No, kwanza natoa pongezi kwa mwalimu Hemed Suleiman Morocco. Amekuwa darasa tosha sana hasa kwenye national team. Haijawa mara ya kwanza. Test nzuri aliionyesha tukiwa Cote d'Ivoire kama unakumbukumbu vizuri. Mchezo wa kwanza nakumbuka tulipoteza, lakini mechi zilizofuata mbili tumecheza na DR Congo tumetoa draw, lakini tumecheza na Zambia tumetoa draw. Yeye ndo alifanya sisi tukapata hata hizo alama mbili. Kwa hiyo moja kwa moja lile lilikuwa darasa tosha, lakini hiki ambacho amekuja kukionyesha leo ni darasa kubwa zaidi na linaonesha imani hasa kwa makocha wazao kwamba ni namna gani ambavyo wao wana uwezo mkubwa wa kufanya hizi timu zetu za taifa zikawa zinafanya vizuri. Kwa nini tumeweza kumwamini Bakari Shime kwenye timu za kina dada? Kwa nini tushindwe kumwamini Hemed Suleiman Morocco kwa kina timu za kina kaka? Mimi na imani alichokifanya leo kimetoa darasa kubwa sana. Hiki kimejenga imani kubwa sana hata kwa Watanzania wengi ambao wametizama. Sidhani kama ushindi wa leo umepatikana sisi kwa kubahatisha. Timu imecheza vizuri, yani unaona kabisa ni namna gani watu wanatoka kutoka kwenye safu ya ulinzi mpaka wanatafuta goli. Una imani kabisa hiki kitu ambacho wanakifanya ni kitu ambacho kwenye uwanja wa mazoezi wamekifanyia kazi. Kwa hiyo Mwalimu Hemed Suleiman Morocco darasa alilotoa leo na imani limetengeneza historia kubwa, lakini linakaa kichwani kwa watu kwamba hiki ambacho anakifanya kina uwezo wa kufanya na kocha mwingine yoyote ambaye ni mzawa. Kwa mfano saizi ukigusa baadhi ya makocha, saizi ukienda tu kwenye ligi yetu ya Tanzania, domestic league, Premier League una makocha 10 pekee ambao ni makocha wazawa. Kwa hiyo angalia idadi ya makocha wazawa, idadi ya makocha 10 sio wachache. Tuna timu 16 kumbuka, umeona? Kwa hiyo makocha 6 wengine wote ni wa kigeni, lakini makocha 10. Ukigusa tu ukienda Singida, ukienda wapi wapi wapi, unaona kabisa kuna timu ambazo zina makocha wazawa. Kwa hiyo tutengeneze imani kubwa kwa hawa makocha kwa hiki ambacho wanakifanya. Na tukiamini, kwa nini usiamini wakati hii ndio michuano mikubwa kwa club, kwa national team level barani Afrika. Sidhani kama kuna michuano mingine mikubwa ambayo inahusisha timu za taifa ambayo imezidi AFCON. Kwa hiyo haya kama Hemed Suleiman Morocco ameweza kutufikisha hapa, basi hata kule ambako tunakwenda kwenye fainali zenyewe sasa za AFCON nchini Morocco 2025, tumpe imani. Mimi na imani wachezaji walionao hawa hawa, hata wengine ambao wanakuja baadaye kupata call up national team wanaweza kufanya kikubwa, unaweza kuona ni kikubwa zaidi hata ambacho kimefanyika siku ya leo.
Na mtazamaji wa Dream Media, huyo ni John Jerome, mchambuzi wa masuala ya kandanda kutokea hapa jijini Mbeya. Taifa Stars inafuzu kuelekea nchini Morocco. Mimi ni Ramadhani Kasim, endelea kufuatilia Dream Media.